Umewasha hajawasha tumpeleka kule. Pale umewasha pale. Hapo ya share hapo matangazo chasikikana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ya ilaha nnas bihaqi ahmaduka bighairi alwaswas hamida ladayka ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans. Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi al-akhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdillah ibn Abbas. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, tumswalie sana Bwana Mtume Muhammad. Naam, tumepata ujumbe uliokuwa bora kabisa kutoka kwa katibu wetu hapa, maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo ni vizuri sana sisi kama Waislamu tuyatekeleze maagizo haya, kwa sababu ndani yake yana jambo kubwa sana. Lazima mtu utambulike wewe ni nani, lakini lazima na uwe na kile ambacho kitachokutambulisha ili jamii yako iweze kufahamu wewe ni nani katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri kufata maelekezo ya katibu wetu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Al-akhi Sheikh Qasim, katika jambo hili kubwa ambalo mmeliandaa wewe pamoja na wazee wetu, mzee wetu hapa pamoja na mashekhe wengine, hili jambo mlolifanya matunda yake ni makubwa sana hapa duniani, lakini na akhera pia. Allah akupeni kheri nyinyi pamoja nasi kwa hurma na utukufu wake. Lakini kuna jambo kubwa limefanyika hapa, watu wamemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wamemtaja vile alivyokuwa akimtaja Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah anasema inna Ibrahima la awahun halim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika Nabiyullahi Ibrahim, yeye Nabii Ibrahim la awahu, ni mwingi wa kusema ah, oh, ah, ah, ila awahu. Hii inakuwa ni nini? Kwa mujibu wa watu wa balagha, nyinyi mnaelewa vizuri, hii ni sighatul mubalagha, ni mwingi wa kusema ah, ah. Maana yake ni nini kusema hiyo ah? Maana yake ni kutawajjai ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ah, anazunguka Al-Kaaba. Masahaba wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad wakamwambia, ya Rasulullah, kuna mtu tunamuona anasema maneno hatuyaelewi. Mtume akawauliza anasema nini? Wakasema anasema ah, ah, ah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mwacheni aendelee na ibada hiyo, liannahu awahu, huyo ni kama alivyokuwa akifanya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Tumsalieni Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo asipatikane mtu akawatoa kwenye njia, akawatoa kwenye reli, akasema haipo hiyo, ni bida. Bida atakuwa yeye mwenyewe, kwa sababu hakuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Tunaelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo tuyafanye haya majambo kwa sana, kwa sababu ndiyo sahihi kabisa na yana thawabu nyingi sana na yanakujikaribisha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, haya mambo ambayo yanayoendelea, lakini kadhalika na ujumbe ambao tumeupata hapa kutoka kwa wanafunzi ni ishara tosha kwamba kikazi hiki kinaridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika Qur'ani nayo.
Kasomwa ni ishara ya kwamba ni kikao ambacho kinachoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua sisi wanadamu tumeteremshiwa Qur'ani ambayo ndiyo kila kitu, na kwa kuwa tumeteremshiwa Qur'ani ambayo ndiyo kila kitu, basi kila kitu pia kina uwezo wa kupatikana ndani ya Qur'an, lakini biaini albasir, kwa jicho linaloona biidhnillah. Kwa mfano hapa Qur'ani imesomwa, tumepata ponyo. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa hasara. Allah anasema ameteremsha katika Qur'an, Qur'ani inaponyo. Swali, je, wakati Sheikh Ridwani akisoma pale Qur'an nasi tukaisikiliza ile Qur'an tunapataje ponyo? Ni kwa sababu ifuatayo. Mimi ninapokuwa nikizungumza sauti yangu ikatoka kuja kwako, inakuja na vitu vitatu. Nataka tuone namna gani Qur'ani inakuwa ponyo, ili haya majambo ambayo yanayofanyika hapa basi tuyafanye kwa sana, kwa sababu yana neema kubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Naposema sauti yangu ikatoka kuja kwako, inadakwa na kitu kinachoitwa al-udhunu, kwa maana sikio. Na sikio ni hichi kinyamanyama hiki, yani kama dish au antena. Hichi kijinyamanyama ukitazama hapo ndani kina vitu vinavyoitwa aswiwan, kwa maana mikunjo. Ndani ya sikio yako kuna mikunjo imekaa, inafanana na ismullahi al-azam, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika hii mikunjo, kwa maana sauti yangu inapokuja ikipokelewa na sikio yako, kisha sikio lile linachukua hiyo sauti ambayo inakuja na vitu vitatu. Mmoja, inakuja na kitu kinachoitwa azizun, kwa maana mivumo pamoja na mingurumo, lakini na zafirun, mivumo ambayo inaambatana na mawimbi ya aina mbalimbali, wa maujatun, pamoja na mawimbi na mwangwi wa aina kadha wa kadha. Ndio sauti yangu inakuja kwako katika mfumo wa hali ya namna hiyo. Sasa inapodakwa na hiki kijulubwasha, kisha baada ya hapo ikapeleka moja kwa moja inakwenda katika sehemu inaitwa udhunul wusta, kwa maana sikio la kati. Ili sikio la kati namna inavyofanya, inachuja azizun, inachuja zafirun, inachuja maujat, inachuja ile mingurumo, mivumo pamoja na mawimbi ya aina kadhaa wa kadhaa. Baada ya kuchujwa pale, inapelekwa katika sehemu inaitwa atabiliyu, kwa maana ngoma ya sikio. Hapo mahala namna palivyokaa, kama vile unavyoiona ngoma, alafu kuna nyundo. Nyundo hii namna ilivyohuwa inagonga pale katika sehemu ya ngoma ile pa, yani mimi ninaposema sikio lako ndivyo linavyofanya hivyo, na mfanyaji wa hayo si mwingine isipokuwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ile inagonga pale pap, na inategemea na mfumo wa sauti inayokuja kwako. Ikiwa ni sauti nyembamba, na yenyewe inagonga kwa wembamba vile vile pap. Ikiwa ni sauti nene, na yenyewe inagonga kwa unene pa ba, hivyo hivyo ndio sauti unaisikia katika mazingira haya. Sasa baada ya kugonga pale, inaibadili sauti iliyokuja kwa njia ya hewa, inabadilika, inakuwa ni sauti ambayo iliyokuwa katika hali za maujatul kahraba, mawimbi ya umeme. Sasa kisha inachukuliwa inapelekwa katika sehemu inaitwa markazu sam'i, ambayo inapatikana katika dimaghi linsan, katika ubongo wa mwanadamu. Ndipo wewe unakuwa umesikia hicho ambacho ulichosikia. Kama kinakupa tahadhari, unaanza kujiandaa, lakini kama ni kizuri unatulia vizuri. Na wakati unapotulia katika hali ya namna hiyo, lau kama atakuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambayo unayoyasikia katika mfumo wa hali ya namna hii, kuna wakati utasikia mwili unasisimka. Kwa nini mwili unasisimka? Ni kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa khalaya, kwa maana chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Kwa kuwa Qur'ani ina vitu vizuri sana katika ile sauti, ambapo inapokuwa ikitoka kuja kwako utasikia sauti namna inavyokuwa ina mawimbi katika hali za aina kadha wa kadha. Alafu Qur'ani ina saj'i. Ukisoma katika wataalamu wa masala ya matibabu kwa njia ya sauti, wanasema ili sauti iweze kuponya lazima iwe ina vitu vitatu vikuu. Jambo la kwanza, lazima hiyo sauti iwe nzuri, Lakini lazima iwe na sajii na vina maalum katika hali za. Tazama katika Qur'an, karibu Qur'ani nzima ina sajii. Sheikh Qasim anajua tunaposema alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, unaona la mwisho, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Unaona mambo eh? Kwa hiyo Qur'an ndio namna ilivyo, idha zulzilatil ardu zilzalaha, naona mambo hayo, wa akhrajatil ardu athqalaha, naona saji hizo. Sasa kimaarifa, wataalamu wa matibabu kwa njia ya sauti wanasema lazima kwanza hiyo sauti ambayo inaweza kumtibu mwanadamu iwe na sajii maalum katika hali za namna hiyo. Ndio akasema Qur'ani imekidhi vigezo vyote vya kumtibu mwanadamu kwa njia ya sauti katika hali za namna hiyo. Lakini jambo la pili, lazima hiyo sauti inayokuja iwe na zile naghmat ambazo zinazoweza kwenda katika mifumo ya aina kadhaa. Kina Sheikh Ridwan wanajua zile njia namna wanavyopita ili kuamsha zile khalaya ziweze kuwa katika hali iliyokuwa bora, zipate nishati na ili mwanadamu aweze kupata ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo la tatu, iwe maana yake inapenya na kuingia katika moyo wa mwanadamu. Je, unaionaje maana ya Qur'an? Yani hata kama mtu hajui uhalisia wa maana yake, lakini akisikia Qur'ani namna inavyosomwa, moja kwa moja utaisikia inapenya, inaingia mpaka katika moyo wa huyu mwanadamu. Sasa kwa hiyo mambo makubwa yanayofanyika hapa, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Jambo la mwisho ambalo naweza nikalisema kwa uchache, ndugu zangu, kumekuwa na makundi kama alivyosema al-akhi Sheikh wangu ndugu yangu hapa, kaongea vitu vikubwa sana. Haya makundi yamekuwa ni tatizo, na msikubali kabisa kulaghaiwa, kudanganywa na hawa watu ambao wao kila kitu ambacho wasichokitaka wao hakifai, hicho ni bid'a. Wakati yeye mwenyewe ukimuuliza, je, na wewe ni nani? Wakati wa Mtume ulikuwepo? Sikuwepo. Basi na wewe ni bid'atun dalala, wa kullu dalalatin finnar. Sasa ndo mambo yanakwenda hivyo kweli. Wallahi ni hatari sana, lakini huu ni mpango mkakati. Labda nikwambieni, ni mpango wa Kiyahudi, mpango wa Kiyahudi. Kuna Myahudi mmoja anaitwa Abrahamu Shabir. Huyu Abrahamu Shabir alisema baada ya kuwa tumeumaliza ukomunisti, sasa kitu ambacho kitachokuja kutusumbua sana katika dunia hii ni huu Uislamu, na haswa Waislamu wakisoma vizuri dini yao wataitawala dunia sharqan wa gharban, mashariki na magharibi, wataitawala dunia nzima wakisoma vizuri dini yao. Sasa tunafanyaje? Abrahamu Shabiri akasema lazima tuichane Qur'ani mazkan mazkan, kwa maana vipande vipande katika hali za namna hiyo. Haya, akaona afanye semina, akawaita vijana wa Kiyahudi wasiopungua 3,000. Wakakaa kikao, wanatafakari namna gani wanaweza wakaichana Qur'ani vipande vipande. Basi yule bana akasema jambo la msingi ni kuichana Qur'ani vipande vipande. Kijana mmoja alikuwa na jazba kama ilivyo kawaida, kainuka akachukua mashafu akaanza kuchana chana pale pale. Maana yake anamuonyesha ya kwamba yeye ni mtendaji bora na anaanza kufanya kazi yake wakati huo huo, asubiri kesho wala baadaye. Kachana pale. Abrahamu Shabiri akamwambia, katika watu wapuuzi we kijana ni namba moja. Akasema, kwa nini wakati nakuonyesha mfano? Akamwambia, naam, hapo unapofanya wewe hauchani Qur'ani bali unachana makaratasi. Qur'ani ipo katika vifua vya Waislamu. Sasa wewe hapo unachofanya unachana makaratasi, sio Qur'ani. Sasa tunafanyaje? Abrahamu Shabiri akasema, Qur'ani natakiwa tuitoe katika vifua vya Waislamu. Hapo ndo tutakuwa tumefanikiwa kuichana Qur'ani vipande vipande. Sasa tunaitoaje? Tunawaua? Akasema hakuna hata haja ya kuwaua. Udkhulu fi manahijihim, kinachotakiwa ni nyinyi vijana wa Kiyahudi, nyinyi ingieni katika manhaji za Waislamu, usomeni Uislamu nje ndani, hakikisheni mnautambua Uislamu vizuri kabisa.
Katika kila nyanja zake zote. Lakini nakupeni tahadhari moja, msibadilishe aya wala msibadilishe hadithi. Waislamu watajua na watashtuka kwa haraka katika hali za namna hiyo. Kinachotakiwa nyinyi, hakikisheni mnapotosha maana za aya na mnapotosha maana za hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Hapo mtawapata na itakuwa ni vigumu wao kushtuka katika hali hizo. Angalia mpango mkakati huo, aya zibaki vile vile, hadithi zibaki vile vile, lakini wapotoshe maana halisi ya aya na wapotoshe maana halisi ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Leo inakuja hadithi inasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Sikiliza tafsiri sasa, hapo ndo utaona vituko. Anasema mwenye kuzusha katika jambo letu hili, kwa maana katika dini yetu, kile ambacho hakimo, basi hilo ni la kwake. Umeelewa haya maneno? Hadithi inasomeka bima laisa minhu, tofauti kabisa. Jamani, mwenye kuzusha kilicho ambacho hakimo katika mafhumu almukhalafa, kuna mwenye kuzusha kile ambacho ukimwambia mwenye kuzusha kile ambacho kimo, hiyo inakubalika, anakuambia a. Kwa sababu gani? Huu ndio mpango mkakati wa Mayahudi. Walisema watahakikisha wanapotosha usahihi kabisa wa tafsiri ya maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo panapotuletea matatizo katika zama za sasa, sio kwenye aya wala sio kwenye hadithi. Ikishakuja kwenye mafuhumu, hapa ndo shida inaanzia hapo. Kwa nini? Mpango mkakati, sio bahati mbaya. Pametengenezwa mazingira, basi ikawa hivyo jinsi ilivyo. Unajua ushangai mtu akitoka kusoma tu Saudia akirudi hapa, basi mawalimu wetu wote hawajui, anajua yeye. Wewe uliona wapi vitu vya hivyo? Wote hawajui, ujue wewe tu, we nani? Aya, walimu wetu wote ni washirikina, Muislamu ni yeye tu aliotoka kusoma Saudia. Wewe uliona wapi vitu vya namna hiyo? Mpango mkakati wa Mayahudi. Na kuna wengine wanawatumikia Mayahudi maskini hawajui kama wapo kazini. Shida ndio iko hapo. Wapo wanaojua ni wale wakubwa wakubwa ambao wanapata pata kidogo mzigo. Kuna wengine hawapati chochote na wala hawajui kama wapo katika tenda la Yahudi. Shida ndio iko hapo. Ikiwa hujui na hujui kama hujui, balaa ndio liko hapo. Afadhali kidogo wewe hujui na uwe hujui kama hujui, afadhali unaweza kutafuta kujua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Kwa hiyo haya majambo yanayofanyika hapa Sheikh Qasim yafanywe sana, kwa sababu yana neema nyingi. Na hawa vijana kama alivyosema Sheikh wangu hapa, waandaliwe vizuri kabisa, sababu hili ni jeshi la maana kabisa, linatosha kabisa kufanya kazi nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wala msikubali kutolewa katika reli. Anakuja mtu, hii ni bid'a. Bid'a gani hiyo? Kwa nini? Anakuambia haikufanywa wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Yapo mengi tu hayakufanywa wakati wa Bwana Mtume Muhammad, na sio mabaya, na wao wenyewe wanafanya. Lakini ukifanya wewe, maadamu yeye hataki hilo halifai, ila hilo hilo ambalo halikufanywa na Mtume akifanya yeye kwa kuwa anataka linafaa. Ushtuki kama ni mpango huu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu atunusuru, na inshallah naomba Allah atusamehe pale tulipokosea, na kama nimewakwaza katika jambo moja au jingine, naombeni radhi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.